Mama uwajeje. Oh mama uwajeje. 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 Shika hiyo hapo, hiyo utatumilia ndani ya siku 3. Utaponda, ukifika nyumbani tafuta nani sehemu ponda ponda, sawa? Hayo majani utayaponda ponda pamoja, utayatia katika maji mpaka yatakapokuwa yamebadilika rangi yale maji. Utatia katika chupa. Utakuwa unaoga ndani ya siku hizo 3. Hiyo chooni lakini. Sawa? Na hapa hii ni mizizi pamoja na magome. Utachanganya yote pamoja, unachemsha. Sawa? Utachemsha, utatumilia ndani ya masiku hayo matatu. Kabla ya kuoga hiyo, utaanza kuchemsha ili kunywa. Wakati umekunywa ndio unaenda kuoga. Sawa? Ndani ya masiku matatu. Ni asubuhi tu kabla ya kuanza shughuli zako. Basi mambo yako yote yataenda sawa pale ofisini kwako. Sawa sawa. Mungu atabariki, mambo yatakaa sawa. Haya. Mama hii huwajiji. Oh mama hii huwajiji. Mama hii huwajiji.
Kijana, sikiliza kwa makini. Na hii sio ombi. Kuna vijana wanakuja hapa, wako wawili. Sasa hakikisha usiwape tiba ya kweli, usiwape tiba. Na ukifanya tofauti, maisha yako umeangalia. Umenielewa?
Nimeelewa mkuu.
Umenielewa?
Oi mganga.
Karibu karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Salama.
Heri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Habari ya masiku.
Salama, namshukuru Mungu kabisa yani.
Vipi mambo yako na wewe?
Mimi nimefanikiwa vizuri.
Ndio.
Sasa umeona leo nimekuja na ndugu yangu hapa, rafiki yangu. Sasa nikaona bora nimlete ili kidogo uweze kumsaidia, sababu mimi matatizo yangu mengi wewe ndio uliyekuwa unanisaidia.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Hapo shida yangu imeshaisha.
Kweli? Hapa nashukuru kwa ule mganga alikuwa anakuambia.
Hiyo haina taabu.
Rafiki yangu karibu, huyu ndo yule mganga.
Rudi chini. Hiyo haina taabu ndugu yangu. Hiyo limeisha. Sasa ngoja nikati muangalizia. Wezu!
Abe,
Dadako yupo hapo?
katoka mara moja.
Aha. Basi njoo wewe mwenyewe.
Haya.
Shakucha, maana dadako hayupo, basi nafasi na mimi wewe sawa. Sasa muita huyu. Kama kuna maneno ambayo hamjaelewa nikishamuita mheshimiwa hapa. Fanyaje? Sawa sawa.
Sawa.
Sasa hapa tunamuita yule Maimuna. Unajua Maimuna mambo yake. Sawa sawa eh?
Sawa.
Salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nimekuja. Kuna shida zenu mnazifahamu.
Ndio.
Mimi nataka niwasaidie.
Ndio.
Mko tayari?
Tupo tayari, tupo tayari.
Lakini mimi napenda nikishafika nipige ile nyimbo yangu naipenda. Sasa
Ndio.
na mpenzi wangu Hani, simuoni ghaflani, namwita Hani haonekani. Hani! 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 Nakupenda. Hani wangu unanitesa.
Ah, kivumbi leo.
Basi inatosha.
Inatosha.
Yeah.
Sasa kaka zangu nataka niwasaidie leo. Wape tiba. Lakini sasa katika kabla ya kuwapa tiba kuna masharti inabidi myafuate. Mpo tayari?
Tupo tayari.
Mpo tayari?
Tupo tayari.
Sasa katika hiyo tiba masharti yake ni madogo tu, na imani watoto wa kiume lazima mtayaweza.
Basi.
Kweli eh? Nakupenda wewe kaka.
Mimi? Asante sana.
Kaka zangu mimi nataka niwasaidie, lakini kuna masharti haya matatu.
Matatu.
Haya, itabidi niongee kwa Kiarabu. Halakol hapi ni sharti haya. Hujaelewa? Sharti ya tafsiri.
Natakiwa ulete unywele wa utosini wa huyo mzee.
Hilo ni sharti, umenielewa? Sharti la pili, natakiwa halikile habuti ya utafsirie shoga.
Unatakiwa ulete unyayo.
Sharti la tatu, halkapi sand. Halkapito sanda.
Unatakiwa ulete kipande cha sanda ya maiti iliyozikwa leo.
Nimeelewa. Na imani ya masharti madogo tu kaka zangu mtayaweza. Kuna lingine?
Ungeangalia namna nyingine ya kutusaidia.
Ha? We kaka vipi? Tena mtoto wa kiume unasema masharti magumu? Ha?
Tuko naomba tubadilishie.
Kubadilishia haiwezekani. Hayo ndo masharti ili mradi kazi yako iende. Sasa wewe mtoto wa kiume inabidi uweze.
Tutatoa pesa, tutatoa pesa.
Tutatoa pesa. Lakini pesa ni gharama. Kama huna hiyo 500,000, masuala ya kupunguzia utaongea na kitu wetu.
Sawa.
Kuna lingine?
Hamna.
Kuna lingine?
Hamna.
Sasa mimi nasafiri shoga yangu. Nimekupenda. Kuna lingine? Mimi nasafiri. Ila kabla ya kusafiri nataka mnisapoti kwa nyimbo yangu. Sawa?
Sawa.
Na mpenzi wangu Hani, simuoni tafrani, namwita Hani haonekani. Hani!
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 Hani Hani nakupenda. Hani wewe unanitesa.
Ah, kivumbi leo.
Basi inatosha.
Kwa hiyo ndio hapa atakayeshona kwenye shughuli ya Mwanaisha.
Wewe naye una hata sio mzuri. Bora ushone huu hapa mwingine.
Mimi nataka ule pale ndo la vistoni stoni.
Ah, wewe naye una mambo mengi. Ah.
Mimi napenda vistoni.
Unamuelewa huyu? Wewe vipi? No, kimbia nini wewe? Wewe! Wewe!
Rama! Rama! Rama!
Wewe vipi mambo tunasuana?
Wangu mimi sielewi. Tangia tumetoka kwa mganga kule naona maluelue tu. Yaani sielewi kabisa.
Kwa tunafanyaje mwanangu?
Mimi sielewi cha kufanya hapa, sielewi.
Sikiliza basi, kama vipi turudi kwa mganga.
Tuondoke.
Poa, tucheze mwanangu.
Vipi tena tunashtuana?
Yaani sielewi mganga, sielewi, naona ni maluelue tupu tu.
Yaani hapa mganga baada ya kumpa yule dawa.
Ndio.
Yaani kabla hajafika nyumbani kule. Yaani kawa anakimbia, anakimbia, yaani inafika hatua sasa akaniambia kwamba kila anayemuona, yaani kila mtu anayemuona anakuwa anawaona kama Baba Salha na Salha, Baba Salha na Salha, kila mtu anayekutana naye. Sasa kiweza kuniona mimi alivyonihalisia sababu turudi kwanza kwa mganga.
Sasa nisikilize. Naona huyu mzee anataka kunivuruga. Tena anataka kusumbua akili yangu.
Ndio.
Kilichokuwepo hapa.
Ndio.
Tunaenda huko huko.
Itakuwa vizuri, itakuwa vizuri.
Safi.
Twendeni.
Tuondoke.
Twende.
Tuondoke.
Twendeni.
Umesahau mganga.
Achana nayo hiyo.
Sawa, tuondoke mganga.
Twende.
Twende.
Wanjenje. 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 Wanjenje.
Safari ya kwa mganga hii, safari ya
Wanjenje.
Oh mama
Wanjenje.
Oh mama
Wanjenje.
Wanjenje. Wanjenje.
Shemeji! Basala! Je, kuna wageni huku?
Oh mama
Wanjenje.
Njoo, kuna ugeni.
Mama
Sawa. Sawa.
Mama
Hebu njoo basi.
Wanjenje.
Mama
Wanjenje.
Mama
Wanjenje.
Mheshimiwa, huu mguu ni wako.
Nilifahamu tu kwa ipo siku mtakuja. Na leo mmekuja. Sasa basi, mimi huwa sipendi familia yangu kusumbuliwa. Umeelewa kijana? Kutongoza binti akataliwa sio sababu ya kumtusi na kumtolea maneno machafu. Na hii iwe fundisho kwa vijana wote wenye tabia kama wewe.
Mganga, mbona sielewi tunaongea ongea tu hapa? Eh?
We kijana, hayo matatizo, hiyo ndo dawa yake. Na hiyo ndio suluhisho ya matatizo yako. Kilichosalia hapo, we kuomba msamaha.
Nikaombe msamaha tena?
Eh.
Vipi kuhusu pesa niliyokupatia?
Unaulizia pesa? Chagua sasa. Nikupe pesa yako uendelee kuumwa au uombe msamaha upone. Omba msamaha.
Nenda kaombe. Nenda basi. Nenda basi na wewe. Kaombe, mimi nimechoka.
Omba msamaha. Hiyo ndio suluhisho.
Nisamehe.
Mimi sio kuomba msamaha. Kuomba msamaha ni sala. Mimi huwa nafuata maagizo tu. Umeelewa?
Nimekuelewa. Salaha, naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana na pia sikujua nilitendalo.
Mimi nimekusamehe, lakini hii iwe fundisho kwa wavulana wengine pia, kumtusi mtu usiyomjua kisa ulivyomtongoza na kukataa. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Nashukuru sana. Nashukuru. Asante sana.
Uko sawa sasa eh?
Nipo sawa. Nipo sawa.
Wewe baba eh.
Wajeje.
Baba eh.
Wajeje.
Baba eh.
Wajeje.
Mama eh.
Wajeje.
Mama eh.
Wajeje.
Mama eh.
Wajeje.